Shoga yangu we mzuri tu ila tatizo jina.
Aha, vita ya miziki inaanza kuwa tamu. Ni kama imefika patamu mwana has_billion. This time around Konde Boy naye pia ameamua kuachia ngoma mpya ambayo ameweza kushirikishwa na Meja Kunta, na wengi wanasema kwamba hii sio kwamba ni Meja Kunta ameachia, hii ni Konde Boy ameachia baada ya kuweza kuachia wimbo wake ambao ulikuwa ni miongoni mwa ngoma kali sana, moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana, nyimbo fulani ya mahusiano. Diamond ikasemekana kwamba alikuwa baada ya kuweza kuona yale akampandishia na down down down. Baadaye stories zikawa ni nyingi sana, akaenda mbali mpaka kusema kwamba baada ya yeye kuweza kufanya hivyo, basi Konde akaachia video na Diamond pia akaachia video ambayo ameshirikiana na BN. And this time around, baada ya kuachia hiyo video, Harmonize naye ameachia video ya Meja Kunta na yeye. Watu wanaongea mengi sana. Hebu naomba nikupeleke kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, kama wewe ni mdau number one, mdau kindakindaki, yani miongoni mwa wale ambao wanafuatilia sana mziki ama ni wadau wazuri wa mziki, basi unaweza ukawa unafahamu visanga ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa mziki, ambapo unaambiwa ya kwamba kumekuwa na sitofahamu ya Diamond pamoja na Harmonize baada ya Harmonize kuweza kuachia wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa mahusiano kati yake yeye na yule ambaye alitamani kumwimbia ama utoke wakati wa ndoa yake, ambayo hiyo ndoa inaonekana ya kwamba imepepeluka. Sasa baada ya yeye kuweza kuachia ile ngoma, Diamond aliachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Down Down Down. Sasa baadhi ya watu wakasema kwamba Diamond amempandishia ngoma Konde Boy. Na baada ya watu kusema kwamba Diamond amempandishia ngoma Konde Boy, kukawa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya mashabiki wa pande zote mbili. Wale ambao wanampenda Konde wakawa wanazidi kutengeneza chuki kwa Diamond, na wale ambao wanamkubali Diamond wakasema nyie vipi hamutaki aendelee na kazi zake kisa mtu fulani ametoa mziki? Ikawa ni hivyo. And at this time ni mziki wa Singeli ambao Meja Kunta amemshirikisha Harmonize na umetoka dakika chache zilizopita, na hapa pia mashabiki wameibuka na kusema kwamba Konde ni kama amejibu mapigo hivi kwa Diamond Platnumz, naye ameamua kumpandishia kwenye video ambayo alikuwa ameiachia akiwa na BN. Mimi kazi yangu, mahakama pekee ninayoiamini kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni mahakama ya wana has_billion. Mwana has_billion, utuambie kwa upande wako wewe, unahisi ni kweli lakini Konde ana uwezo wa kumpandishia Diamond? Lakini pia Diamond ni kwa nini ampandishie Konde? Unahisi nani ni mkali pia kwenye hizi ngoma? Leo ameachia Singeli, na ikumbukwe pia Alikiba naye pia ameachia Singeli. Lakini pia msisite kutuambia ipi ni kali zaidi kati ya Singeli hizi tatu zilizotoka recent, kati ya Singeli ya Alikiba, Singeli ambayo ni ya Meja Kunta akimshirikisha Konde, na Singeli ya Kuna ambayo Diamond Platnumz pia aliachia siku chache zilizopita.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema.
Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza. Unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tuna dua, Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota, ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.